Above all power, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, who lived before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonder the world has ever known, above all ways and treasure of the earth, there's no way to measure what you were. Crucified, lay behind the cross, live to die, live to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall
And follow me.
and fall of me.
Above
Above all,
crucified,
crucified, laid behind the cross, live to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground.
live to die,
You took the fall and fall of me. Above all,
like a rose, trampled on the ground.
You took the fall and fall of me. Above all.
Jesus. Hallelujah. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Bwana asifiwe. Nina heshima kubwa kabisa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii asubuhi ya leo. Karibuni katika uwepo wa Mungu wetu na nguvu ya Mungu ikapate kutuhudumia tena. Hallelujah. Nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Mwambeta ambaye yuko pamoja nasi, na nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Karibu sana mchungaji, tungempigia Jehova makofi mengi. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tupungiane tena mikono namna hii, ishara kwamba tunasalimiana tena asubuhi ya leo. Kama tunaweza tumpigie tena Bwana Yesu makofi. Jana tumemaliza mkutano pale Temeke. Tunamshukuru Mungu, asante kwa ajili ya wote waliotuombea. Na nitumie nafasi hii kwamba naleta salamu nyingi toka pale Temeke, na wengi wanajua tunakuwa na The Morning Glory, lakini pia tunao pia washiriki wengi wa Temeke kwenye The Morning Glory. Tunamshukuru Mungu sana. Tusogee tena siku ya leo, muda wetu bado ni wa kukimbizana. Nisome maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Tasoma ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Kichwa cha somo asubuhi ya leo kinasema hivi: agizo la malaika gerezani. Agizo la malaika gerezani. Agizo la malaika gerezani. Wangapi wanaruhusu neno la Mungu lisomwe? Biblia inasema namna hii: akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Kwenye mabano imeandika hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani gerezani. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno ya uzima huo. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, wakakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani, wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani. Basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, wakisema, litakuweje jambo hilo? Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu. Narudia tena kusoma mstari huu. Mtu mmoja, mstari wa 25. Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakifundisha watu. Ndipo jemedari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu, maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Amen. Bwana asifiwe. Kichwa cha asubuhi ya leo kinasema agizo la malaika gerezani. Ni miongoni mwa baadhi ya vichwa vya Kimaro vizuri kabisa. Agizo la malaika alilolitolea akiwa gerezani. Hebu tuseme pamoja taratibu. Agizo la malaika gerezani. Useme tena. Ukiweza tena. Hawa mitume wamekamatwa. Hii habari sio ngeni kwako. Wamekamatwa. Walipokamatwa, Biblia inasema wakapelekwa gerezani, wakafungwa. Biblia inasema wakati wa usiku kawatokea malaika, anawauliza vipi? Wanasema safi. Mnafanya nini? Tumefungwa. Ili habari ya uzima huu isisemwe. Mara nyingi sana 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 nimewashauri watu, hata leo wangeamua kunitesa, Hata leo wangeamua kuniwekea vizingiti wanavyoweza, wataukamata mwili huu, lakini habari ya uzima ulio ndani yangu hakuna atakayekamata. Kuna watu hawajapenda kabisa wauone utumishi ulio ndani yako, lakini nikwambie, watafanikiwa kukunyima nauli, watafanikiwa kukufungia usitoke kwenye mtaa wako, lakini uzima wa ndani utatanuka tu, utatanuka tu. Kama ukichunguza, yule malaika alikuwa na shida na habari ya uzima na habari ya ufalme wa Mungu. Anamwambia mnafanya nini? Anasema tumefungwa. Anasema sawa, nawatoa, lakini nikisha kuwatoa nitawaambia mahali mtakapokwenda. Ningezungumza taratibu, mzee Kimaro, mimi sijajua kwenu Uchagani, lakini kwetu sisi, kwetu Mbeya, mtu akitoka rumandi amepelekwa kwa bahati mbaya au kwa kukosa, akitoka gerezani hawezi kuingia mlangoni moja kwa moja, hawezi. Yaani akitoka kule ndani kule, ni lazima akifika kwenye ule mji wa baba yake anachukuliwa na watu wazima. Alafu akichukuliwa na watu wazima wanamzungusha nyuma ya nyumba. Kule nyuma ya nyumba kuna dawa wanamwagia. Kuna dawa wanamwagia, wanamuogesha, kuna maneno wanamsemesha kwamba ilana isije tena, wengine wasiende tena kule ulikotoka wewe. Kuna miroho umebeba toka huko, wanamuogesha, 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 ndio wanamruhusu aingie ndani. Nisikilize vizuri. Nikieleza namna hiyo unaweza kusema mwambie hata mganga wa kienyeji nini. Sikilize vizuri. Hiyo ndio taratibu ya mtu aliyetoka ndani. Kule kwetu mbingu zina utaratibu wa kwake. Mbingu zina sheria ya kwake. Ilikuwa hivi, sijajua upande wa Uchagani wanafanyaje, lakini ilikuwa hivi. Fikiria wale wanafunzi walipotolewa gerezani, malaika angeweza kuambia hivi, kila mtu kwao. Angeweza kuambia hivi, wewe Mchaga kimbia nenda kule Uchagani, wewe Mnyakyusa kimbia nenda Mbeya, wewe Mbena wa Iringa kimbia nenda Iringa. Sikiliza, mbingu zina namna yake. Natamani asubuhi ya leo uendelee kuona nguvu ya hekalu. Nguvu ya hekalu. Jana tulikuwa tunaona jinsi ambavyo hekalu ni mwanzo wa maarifa, ni mwanzo wa elimu ambayo haiko kwenye silabasi za Wizara ya Elimu Tanzania, hazipo. Jana tulikuwa tunaona nguvu ya hekalu kukoboa maarifa, nguvu ya hekalu kusababisha ufahamu ambao wasioingia hekaluni hawawezi kuwa nao. Nguvu ya hekalu. Natamani unapoendelea kuingia Morning Glory ujue unachokifanya, ujue unachokifanya, ujue unalolifanya, ujue sababu ya kukufanya uwai. Wengine wanatoka saa 10 nyumbani, wengine wanatoka saa 10:30, wengine wanatoka saa 11. Sikiliza, sikiliza, uelewe unachokifanya. Haujakosea hesabu. Ndani ya hekalu iko nguvu ya hekalu, iko nguvu ya hekalu. Na saa zingine namuomba Mungu, hata kama hujui kwa nini unafanya, neema ya Mungu ikae juu yako mpaka utakapoelewa, mpaka utakapoelewa. Nguvu ya Mungu ikae na wewe.
Sasa sikilize. Anawaambia hivi, nawatoa lakini kwa sharti moja. Wanamwambia likoje hilo sharti? Anasema hivi, mkitoka hapa kituo cha kwanza hekaluni. Angeweza kusema hivi, kumbe wewe mpare, wewe mpare eti taratibu zenu zikoje? Yule mpare angejieleza. We Msukuma, hey, we Masai, hey, taratibu zenu zikoje? Akasema usifanye kosa, usipitie dukani kwako, usipitie hospitali yako, usipitie biashara zako, usipitie popote. Nikikuwatoa tu kituo cha kwanza, enendeni hekaluni. Why hekaluni? Sikiliza, tuseme taratibu, tuongee taratibu. Watu wengi wamekosea mahesabu, kosea mahesabu. Security, usalama wako umekaa hekaluni, ndiko usalama wako uliko. Miaka miwili iliyopita, mwaka 2014, nikamwambia mke wangu natafutwa. Nikamwambia mke wangu natafutwa. Sijajua wewe unatambueje mapito yako, mimi sijui wewe unapitaje. Kipindi hicho niliimba wimbo wiki mbili, naimba wimbo wa Ambwene, anasema mbele yangu, mbele yangu. Sijui kuimba, nilikuwa naimba narudi hapo hapo 2 weeks. Mimi sijajua uwezo wako kutambua unapita majira gani, sijajua uwezo wa Kimaro, sijaujua. Lakini saa zingine mimi nikipita kwenye hatari, mpaka hali ya hewa naweza kuinusa. Danger, hatari. Sijajua. Unajua huwezi kumwabudu Mungu kwa kiwango hicho, usimjue unatembeaje naye. Kwa hiyo niliimba wiki mbili, naimba, namwambia mke wangu, akiniuliza kwa nini unarudia wimbo huu, kwa nini unarudia wimbo huu, nikasema I'm wanted, natafutwa, natafutwa mke wangu, nikidondoka dakika yote mke wangu natafutwa, niko wanted. Akasema mume wangu unafanyaje? Nikasema ngoja sikiliza, naondoka, nitaenda kwenye huduma wiki mbili, hakuna atakayeniona. Akasema sasa si kama kuna shida, si kama unafahamu tatizo ni nini, si utafute. Nikisema yani nikisubutu kumtafuta shetani amekaa kona gani, ndio nateketea, wala hutanipata tena, wala hutanigusa tena. Ninachokifanya nitakaa kwenye huduma wiki mbili mfululizo. Wakati huo mwaka juzi sikujua nini nilikuwa nafanya. Leo nimegundua nilikuwa natafuta nguvu ya hekalu, nguvu ya hekalu. Sikiliza, kama wale wanafunzi wale mitume wangekosea, wangeenda wangesema ngoja kwanza tusiende hekaluni, ngoja kwanza tukaoge kwa mwenyekiti wa fellowship. Doomed, kwisha. Wangekosea, wangesema ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja tupite kwenye hoteli ya yule jamaa yetu anayetujua, mlokole mwenzetu, tukanywe kwanza chai. Walishakosea hesabu. Nami natamani usikosee hesabu. Haleluya. Mwambie jirani yako usikosee hesabu. Mwambie tena usikosee hesabu. Nikakaa wiki mbili kwenye huduma. Baada ya kukaa wiki mbili kwenye huduma, mbele yake kulikuwa Na uchaguzi mkuu. Pokaa wiki mbili. Zilikuwa bado kama siku 6. Nilipofika nikamwambia mke wangu, mahindi ya kupanda yako wapi? Mwaka huu nilima eka 7 za mahindi. Nikamwambia mahindi ya kupanda yako wapi? Nikachukua mbegu, siku 5 sionekana. Nikapanda mahindi, nimeshachukua nguvu ya hekalu. Siku ya 6 nikawa naenda kwenye uchaguzi mkuu. Nafika kule napata kura nyingi za usaidizi wa askofu. Security yako, usalama wako unabebwa na nguvu ya hekalu. Unabebwa na nguvu ya hekalu. Usikilize. Wale wanafunzi wameenda hekaluni. Wamekaa hekaluni. Sawa sawa na agizo la mara hekaluni. Biblia inasema jemedari anaenda gerezani. Gerezani hawako. Wanapoendelea kuwatafuta, Biblia inasema mtu mmoja akawapasha habari. Akasema hao mnaowatafuta wako hekaluni. Juzi tumeanza kichwa kinachosema unatafutwa. Unatafutwa. You are wanted. Huko nje watu wangependa unaishi mitaa gani? Wangependa kujua usalama wako chanzo chake ni nini? Wangependa kujua siri ya mafanikio yako ni nini? Hivi ninavyozungumza, wako wanaofuatilia elimu yako, wako wanaofuatilia ndoa yako, wako wanaofuatilia biashara zako, wako wanaofuatilia ukoje ukoje, kwa nini unapendeza, kwa nini unafanikiwa. You are wanted. Biblia inasema jemedari na wale wengine Masadukayo wale wakaendelea kuwatafuta mitume, wakaendelea kuwasaka mitume. Unatafutwa. Akaja mtu mmoja akasema, oh, mnawatafuta hawa? Wako hekaluni. Sasa uangalie mahesabu namna gani wataenda kuwatoa mahekaluni. Usikize mahesabu. Sehemu zingine wameziita salama huku duniani, lakini mimi asubuhi ya leo natangaza hekalu ndio usalama wa watu, ndio usalama wa watu, ndio nguvu ya watu. Sikilize, wameondoka, wameambiwa wako hekaluni. Biblia inasema walipofika, yule jemedari akasema hivi, Wakasema wale wenyewe wale akina Petro, wale akina Yohana wale. Kuna hitaji nguvu, mawazo ya ziada, kuna hitaji hekima ya ziada namna ya kuwakamata. Biblia inasema wakawaendea, lakini si kwa nguvu tena. Sikiza dada, sio kwamba wakuwaendea, walioendea, lakini walipofika kafande kamoja kalikuwa kadogo kadogo, kakasema shikamoni. Wewe unaamkia wafungwa, are you crazy? Akasema shikamoni. Akasema marhaba. How are you kijana? Akasema I'm fine. Shida yako tunawaomba nje. Fafanua na wewe unavyoweza. Lakini Biblia inasema hivi, wakawaendea. Walipowataka kuwakamata si kwa nguvu tena. Niliwashuhudia mwaka jana papata ajali ya gari. Wakasema mchungaji, lakini na wewe ulikuwa umeanza kuovertake. Nikasema ndio afande. Akasema samani, nawaona kabisa wenzangu kwa makosa wamevuliwa viatu, Alafu wameketishwa hivi kwenye kaunta ya polisi. Sema, samahani mchungaji, unaweza kukaa hapo? Nilishuhudia mwaka jana afande mmoja anaitwa Afande Pendo akasema, mchungaji, unakunywa soda gani? Nilinywea soda. Nasema kwenye madhabahu hii, nilinywea soda polisi kituoni. Kama nilikwenda na wewe polisi useme, kama nilikwenda peke yangu unisikilize. Ile soda ilikuwa tamu kuliko soda zote za grocery. Unabisha, tulienda wote wewe. Koma kabisa, koma, koma kabisa. Ilikuwa soda tamu. Wewe unakunywa soda kuna hojiwa. Iko nguvu ya hekalu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakawaendea, lakini mwondoko waliowaendea sio kama wanavyokamata machinga wa Dar es Salaam, sio kama wanavyokamata vibaka wa Mbeya, sio kama wanavyokamata majambazi wa Mbeya. No, no, no. Pale iko nguvu. Unajua washindi wangeelewa, washindi wangeelewa, wangejua kwamba muko upande salama, muko salama. Iko nguvu ya hekalu, iko nguvu ya hekalu, iko nguvu ya hekalu. Kama ziko shida kwenye maisha yako, anza kwanza hekaluni. Haleluya, haleluya, haleluya. Anza hekaluni. Kwa nini? Kwa sababu hekaluni huwezi kukamatwa kienyeji, huwezi kukamatwa kienyeji, huwezi kukamatwa kienyeji. Nguvu ya hekalu. Unisikize brother, sikize mkuu. Nisikie makofi, makofi, makofi mengi, makofi mengi. Karibu mtumishi.
Mstari wa 21.
Ndio.
Biblia inasema hivi. Mstari wa 21 inasema, nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha.
Hekaluni. Morning glory.
Sasa hapo ndipo, hapo morning glory ndio tunataka kuelewa.
Morning glory.
Sio tu kwamba walienda hekaluni, walienda alfajiri.
Yes. Ndio. Nisikie makofi.
Tuko kwenye muda sahihi.
Makofi.
My God.
Makofi. Makofi. Makofi.
Tupo kwenye muda sahihi. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu.
Kwa jina la Yesu.
Waambie tuko kwenye muda sahihi.
Ndio.
My God, my Lord.
Ndio.
Na mimi najiweka wakfu mbele za Bwana asubuhi ya leo, au niwepo hapa au niwepo mahali pengine.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna nguvu katika ibada asubuhi.
Ndio. Ndio.
Ipo nguvu katika ibada asubuhi.
Ndio. Ndio.
Ipo nguvu katika ibada asubuhi.
Ndio. Ndio.
Wako wapi washindi hapa ambao wamesema tunatoka gerezani, tunatoka mahali fulani, tuko mahali sahihi, wakati sahihi?
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wako wapi washindi hapo?
Yes.
Piga makofi na vikelekele.
Yes. Ndio.
Hallelujah. Morning glory, morning glory, morning glory.
Yes.
Morning glory haijaanza leo.
That's covering.
Morning glory ni wa watu waliotoka gerezani.
That's covering. That's covering. That's covering.
Morning glory, morning glory.
Shule ya uponyaji.
Ay, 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 ay.
Ndio. Ndio. Inua. Ukiweza piga makofi mengi, piga makofi mengi. Wakati mwingine watu walipofuatilia maisha yako wakasema huyu anawahi wapi, anaenda wapi? Sikiliza, lazima uanze na nguvu ya hekalu. Lazima uanze na nguvu ya hekalu. Unataka kutwa nzima, unataka mchana wote watu wakuheshimu, lazima uanze na nguvu ya hekalu. Lazima uanze na nguvu ya hekalu.
Tuanze na nguvu ya hekalu. Saa zingine watu wametuhukumu bure, wamewahukumu akina Kimaro bure, wamesema wameanzisha vitu vya ajabu. Sikiliza, alfajiri, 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 walienda hekaluni, walienda hekaluni. Walipokaa hekaluni wakapokea nguvu ya hekalu.
Kuna wengine wanasema tuna swalati ya alasiri, wengine swalati ya magharibi, lakini watu waliotoka gerezani kwa amri ya malaika, ama walisingiziwa au wameenda kwa uhalali, waliotoka kwenye gereza la uchumi, waliotoka kwenye gereza la umaskini, waliotoka kwenye gereza la magonjwa, waliotoka kwenye gereza la ufukara, alfajiri mapema hekaluni ni saa sahihi. My God, my Lord, ni saa sahihi. Sijui kama kuna watu waliotoka gerezani kwa amri ya malaika, si kwamba tumetolewa na mizimu ya kwetu, ni malaika wametutoa na tuko hapa kwenye wakati sahihi, according to the Bible, according to the Bible. Hebu nisaidie kuwapigia ma high five watu wawili watatu, waambie according to the Bible, kutokana na Biblia, according to the Bible, according to the Bible, niko hapa kwa mujibu. My God. Ninapenda mahakimu pamoja na wanasheria pamoja na mawaziri na wabunge wanaposimama wanasema kwa mujibu wa sheria namba fulani ya mwaka fulani, na mimi ninasimama hapa nasema kwa mujibu wa Biblia. My God, my God, ibada ya morning glory, ibada ya asubuhi, leo ndio nimepata andiko. Wako wapi watu waliofunuliwa pamoja nami? Wangerukaruka kwa shangwe na vikelekele. Hauko hapa bure, hauko hapa kwa hasara, upo hapa kwa lengo maalumu. Piga makofi kama pao. Yaani Mwambeta, nilianzisha ibada ya Morning Glory, the School of Healing Morning Glory. Leo ndio nimepata andiko. Na ninasema kwenye madhabahu hii, hata kama nikiama kwenye usharika huu, upako wangu mimi ni wa ibada asubuhi.
Yes.
Wanipeleke watakakonipeleka, nitaanzia hapo hapo. Kama my God, kama watu walifuata kikombe cha Babu Loliondo, popote nitakapokwenda watu watakuja wenyewe.
Yes. Ongeza tena makofi. Nisikie tena makofi. Makofi mengi. Makofi mengi. Makofi mengi. Unaweza ukatuhukumu. Unaweza ukasema ya kusema. Sema uwezavyo. Biblia inasema tujapoonekana wajinga, wanaopita wanatushangaa, wanaona kama zimemokoka, wala hazijamokoka. Tunao wafanyabiashara, tunao maafisa wa serikali, hatujachanganyikiwa, lakini tumeona heritage yetu. We have found our heritage. Tumeona urithi wetu, tumeona urithi wetu. Alfajiri, usikosei, usikosei. Alfajiri upokee nguvu ya hekalu, nguvu ya hekalu, upokee nguvu ya hekalu, upokee nguvu ya hekalu kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye hakupata neema ya kuingia mahali hapa hawezi kukutana na nguvu ya hekalu. Imetupasa, imetupasa, imetupasa kushinda nyumbani mwa Bwana. Imetupasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu. Imetupasa, imetupasa, imetupasa. Tumetolewa gerezani, lazima tupokee nguvu ya hekalu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Simama mahali ulipo tuombe. Mtumishi wa Mungu njoo.
Sio kwa hiari ya mizimu ya kwenu kutoka gerezani, sio hiari ya marafiki zako kukutoa kwenye kifungo, sio hiari ya umaskini kukuachia.
Agizo la malaika, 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 agizo la malaika,
Ni agizo la malaika asubuhi ya leo. Sijui kama kuna watu wanaonielewa. Hilo ni agizo la malaika Mwambeta, sio Sio matakwa ya Waanglikana wala sio matakwa ya Moravian kuwa kama ulivyo.
Agizo la malaika.
Sio lazima Waluteri wakubali niwe kama nilivyo. Hilo ni agizo la malaika.
Agizo la malaika.
My God, wako wapi washindi wanaosema ni agizo la malaika?
Agizo.
Sio marafiki zako watake uwepo. No democracy. Hakuna demokrasia juu ya wewe kuwa kama ulivyo. That is the order from heaven. Hilo ni agizo la malaika.
Sema amina. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Jesus, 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 Jesus.
Agizo la malaika. Agizo la malaika.
Nisikilize sawa sawa. Kuhubiri, kipawa chako kuinuliwa, karama yako kuinuliwa, biashara yako kuinuliwa, wala mipango yako kwenda sawa sawa, si kwa hiari ya watu wanaokuzunguka, si kwa hiari ya income ya kwako, yani mshahara wako, utake usitake, kujenga unajenga na kuhamia unahamia, hata kama mshahara hautaki, hata kama mshahara hautaki, hata kama umri wako hautaki, hata kama jinsia yako haitaki, hata kama mkeo hataki, hata kama mumeo hataki, ni agizo la malaika, ni agizo la malaika, ni agizo la malaika hekaluni.
Yes. Ndio.
That is the order. Hatuhitaji kura zibalance. Wamama mnaosema waume zenu ni wazito, nasimama kuambia hauhitaji kura ya mumeo. Ni agizo la malaika, ni agizo la malaika.
Yes. Yes.
Woo! Unaniambia mchungaji, ni kawaida ya ukoo wetu, ni huku kwenye familia ya kwetu. Nilikuambia hata mimi natoka kwenye ukoo ambao kuna laana ya kutokujenga nyumba. Baba yangu ameishi miaka 70 hakujenga hata banda la kuku. Leo nimejenga zile ambazo babu yangu hakujenga na baba yangu hakujenga na wale wengine hawakujenga, kwa sababu sio kwa sababu, my God, sio hiari ya ukoo wa Kimaro, ni agizo la malaika gerezani.
Glory. Agizo.
That is the order from above. Nobody can stop it. No discussion. Asubuhi ya leo nataka usifanye discussion na umaskini wako, usinegotiate na mshahara wako, usifanye discussion na mambo unayokutana nayo, usifanye discussion na madeni.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa
Nasema ni agizo la malaika.
jina la Yesu.
Wanaopokea agizo asubuhi ya leo, wanaoweza kupiga makofi, wanaoweza kumshangilia Jehova kwa agizo la malaika, piga makofi, sema haleluya.
Pokea. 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 Pokea.
Ukituona tumejenga si kwa sababu tuna fedha, agizo la malaika.
Agizo la malaika.
Ukituona tunaenda tuna amani, si kwa sababu biashara yetu imefanikiwa sana, ni agizo la malaika.
Yes.
Kwa sababu watupingao hapa Kariakoo kwenye biashara ni wazi wazi, wametoa kafara za watoto, wako Freemason, lakini sisi tunaye damu ya Yesu. Hawatutaki kufanya biashara hapa, lakini ni agizo la malaika. Na Disemba hii watu wa ibada asubuhi mtafanya biashara yenye faida itakayobeba faida. Wako wapi watu wanaopokea kwa shangwe na vigelegele agizo la malaika?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Tunataka kuomba hapa asubuhi ya leo, si kwa hiari.
Yes.
Yaani siko hapo, hakuna demokrasia kati yako wewe na mshahara wako. Hakuna demokrasia juu ya mazingira yanayokuzingira. This is the order from above. Na nobody can stop the order from heaven. Hakuna mtu anayeweza kusimamisha. Makufuli ya gereza hayakuweza, malango ya gereza hayakuweza, mkuu wa majemedari hakuweza. Kwa hivyo ninasimama hapa na kutangazia, nobody can stop you. Hakuna mtu anayeweza kuzuia, wala hakuna kitu kitakachokuzuia. Vifungo vinaachia asubuhi ya leo. Inua mkono wako juu, rudia maneno haya pamoja nami kwa imani. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Bwana Yesu, nimelisikia.
Hili ni agizo la malaika.
Hili ni agizo.
Kama malaika walivyoagiza, malango ya gereza haikuweza kuzuia, wala walinzi wa gereza hawakuweza kuzuia, sheria za nchi hazikuweza kuzuia, sheria za magereza hazikuweza kuzuia. Wewe ni Mungu wa ajabu, umesema nami asubuhi ya leo. Nami Bwana ninapokea agizo la malaika.
Ninatoka kwenye vifungo vyangu, ninatoka kwenye umaskini wangu, ninatoka kwenye magonjwa yangu, ninatoka kwenye msiba wangu, ninatoka kwenye mashaka yangu. Asubuhi ya leo niko hapa e Bwana, ni mahali sahihi kwenye hekalu hili e Bwana.
Pokea, pokea
Alfajiri ya leo, ondoa kisirani ndani yangu, ondoa mikosi ndani yangu, ondoa balaa ndani yangu. Ninavunja roho la balaa, roho la jangwa, roho la ukame, roho la ukaufu, roho la mateso, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Hebu inua sauti yako mbele za Bwana.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako, endelea kuomba. Ombea yale mambo ambayo yamekwama maishani mwako.
Funguka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea amri ya malaika, agizo la malaika, toka gereza, toka gerezani, ondoka gerezani, ondoka, hama, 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 ondoka gereza, ondoka gerezani, ondoka gerezani, ondoka gerezani, ondoka gerezani, ondoka gerezani, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka gerezani, kwa jina la Yesu, ondoka, kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka mahali ulipo katika jina la Yesu.
Inua sauti, piga kelele wala usinyamaze, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jehova, Jehova, achilia chemichemi zako, burudisha watumwa wako hawa wamekungojea, ziweko siku za heri, waitwe heri, waitwe heri, waitwe heri, waitwe heri, waitwe heri, waitwe heri, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hama, hama kabisa, hama kabisa, toka gerezani, ondoka kwenye vifungo, vifungo vya uchumi, vifungo vya ndoa, mateso, mateso, mateso ya kurithi, laana za kurithi, mikosi ya kurithi, kwa jina la Yesu.
Na mimi ninasimama kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Baba, ni hawa watoto wako ninaowaombea, wale waliokuwa wamekaa kwenye gereza la magonjwa, gereza la kansa na HIV, hayatoka asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekaa kwenye gereza, maisha yao yamefungiwa kwenye gereza la ufukara, kwenye gereza la umaskini, kwenye gereza la jangwa, ndipo mnapotoka asubuhi ya leo. Kwenye gereza la madeni, haya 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 haya, gereza la madeni, achia watu hawa, achia, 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 toeka, achia, milango ikaachie, makufuli yakaachie, kila malango yaliyofunga yakaachie, kila magrili yaliyofunga yakaachie, malango ya magereza, vifungo vya magereza, mizimu ya mabibi na mababu, laana za kila namna, kwa damu ya Yesu, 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 achia watu hawa, toka, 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 ondoka. Kila gereza ambalo lilikuwa limeshikilia maisha ya kwako, kila gereza, kila mlango wa gereza, asubuhi ya leo ninatangaza ukombozi, na ufunguliwe kwa damu ya Yesu, na ufunguliwe kwa damu ya Yesu, na ufunguliwe kwa damu ya Yesu, na ufunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo tangu sasa. Baba, tazama watoto wako wako hekaluni asubuhi ya leo, nao wamejitoa mno. Ee Mungu, ondoa kisirani cha madeni, ondoa kisirani cha magonjwa, ondoa mkosi ndani yao. Baba, tunazikung'uta nafsi na miili na roho za watoto wako, tunajikunguta hekaluni mwako asubuhi ya leo. Waache watu wako waondoke na upya wa maisha, waache watu wako e Bwana, waruhusu asubuhi ya leo kila msiba, roho la mauti toka kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli, kwenye chembe za damu, toka. Baba, tunawafunika watoto wako na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Tunakusihi na kukuomba kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanatoa katika kujikunguta asubuhi hii. Ubariki maisha yao, damu yako ya thamani ikiwanenea mema. Uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupa amani. Na uitwe heri na mbarikiwa, na kila ulifanyalo likapate kufanikiwa. Tazama, kwa upako wa hekalu hili tumekutangazia kutoka gerezani. Kwa agizo la mbingu, na utoke kwenye gereza la kwako. Tangu leo ukapokee faraja ya Roho Mtakatifu. Katika hekalu na ibada asubuhi ukaione neema maishani mwako. Milango yako yote ikafunguliwe. Tunabariki maisha yako alfajiri hii ya leo.
Katika jina.
Nguvu ya Mungu ikakutane na maisha ya kwako.
Amen.
Milango ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi na ikafunguliwe.
Amen.
Watu wakakuogope kila mahali utakapokuwepo.
Yes.
Ukawe na hofu na utiisho kila mahali.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo.
Yes.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Pigie Jehova makofi, haleluya. Naomba uketi